Bwana Yesu asifiwe. Ndugu msikilizaji, ni siku nyingine tena nzuri ambayo Bwana ametujalia neema na uzima kuendelea na somo letu lingine katika kichwa cha mwendelezo, kuifahamu lugha ya Mungu au kuielewa lugha ya Mungu. Tunaposema lugha ya Mungu, maana yake kuielewa Biblia. Mungu anasema nasi kupitia Biblia. Tumeangalia mifano kadhaa katika kanuni kubwa sana ambayo ni ya kukitumia kitabu cha Ufunuo kwamba ni unabii au ni ufunuo. Tulijifunza kwamba ufunuo hauzungumzi mambo yajayo. Ufunuo unazungumza mambo yaliyopo au yaliyopita. Mtu anapopata ufunuo hafunuliwi kitu ambacho kinakuja mbele. Anafunuliwa kitu ambacho kimetokea, anapewa ufafanuzi, anapewa uwazi, anapewa ufunuo, tunaita ufunuo. Mtu anapopewa ufunuo katika neno la Mungu, si kwamba halikuwepo, lilikuwepo, ila alikuwa hajapata ufunuo juu ya neno hilo. Kwa hiyo ufunuo inafunua, kitabu cha Ufunuo kinafunua nabii ambazo zilitabiriwa na manabii kwa ajili ya Agano Jipya, lakini ilifika mahali watu walikuwa hawaelewi ule unabii umetendekaje, umetimizwaje, unaendeleaje. Yesu aliamua kumfunulia Yohana ili afunue yale yaliyotabiriwa. Leo tunaangalia somo lingine katika kitabu cha Ufunuo kukuthibitishia kwamba kitabu cha Ufunuo hakitabiri, kinafunua mambo yaliyonenwa. Tuangalie sura ya 19 ya Ufunuo mstari wa 9. Katika mstari wa 9 tunapata maneno yafuatayo: naye akaniambia, andika, heri walioalikwa karamu ya arusi ya mwana-kondoo. Akaniambia, maneno haya ni maneno ya kweli ya Mungu. Tunaposoma kitabu cha Ufunuo ni lazima tutafute hadidu za rejea kwamba maneno haya yanatoka wapi nyuma, kwa kuwa tunajua ni ufunuo, sio unabii. Mambo ya karamu yanatoka, tunapata wapi hadidu za rejea nyuma kwa manabii au kwa Injili au kwa nyaraka au kwa Torati? Tunamuona nabii Isaya aliyezungumza habari ya karamu, aliyetabiri habari za karamu. Nabii aliyetabiri habari za karamu akiwa anatabiri mambo ya ufalme wa Kristo katika Agano Jipya ni Isaya pamoja na wengine, lakini Isaya ndiye aliyetabiri zaidi habari za karamu. Nitumie sura moja, pamoja na kwamba amezungumza katika sura nyingi, lakini nikupe sura moja ya 25 Isaya. Isaya akizungumza juu ya ufalme wa Masihi utakaokuja. Isaya 25 mstari wa 6 tunasoma maneno haya: na katika mlima huu Bwana wa majeshi atawafanyia mataifa karamu ya vitu vinono, karamu ya divai iliyokaa juu ya urojorojo wake, karamu ya vinono vilivyojaa mafuta, karamu ya divai iliyokaa juu ya urojorojo wake, iliyochujwa sana. Naye katika mlima huu atauharibu uso wa sitara iliyowekwa juu ya watu wote, na utaji ule uliotandwa juu ya mataifa yote. Amemeza mauti hata milele, na Bwana Mungu atafuta machozi katika nyuso zote, na aibu ya watu wake ataiondoa katika ulimwengu wote, maana Bwana amenena hayo. Katika siku hiyo watasema, tazama, huyu ndiye Mungu wetu, ndiye tuliyemngoja atusaidie. Huyu ndiye Bwana tuliyemngoja, na tushangilie na kufurahia wokovu wake. Isaya anatabiri juu ya karamu inayokuja. Inakuja lini? Inakuja katika ufalme wa Masihi ambao ni wa Agano Jipya. Yesu alikuja na wokovu, alikuja na karamu. Anatabiri juu ya karamu. Anasema karamu inafanyika katika mlima. Mlima, tulijifunza habari ya mlima. Mlima ni nini? Bwana anakaa katika mlima. Kanisa linakaa katika mlima. Mlima ni ulimwengu wa kiroho.
Mlima ni mbinguni. Mlima ni mahali palipoinuka akaapo Bwana pamoja na watakatifu wake. Kanisa liko mlimani. Yesu alisema mji hauwezi kusitirika unapokuwa mlimani. Kanisa ni mji wa Mungu ulio mlimani, na katika mlima huo ambao ni maskani ya Mungu pamoja na watu wake, unabii unasema Mungu atawafanyia watu wake katika mlima karamu ya vitu vinono, karamu ya vitu vyenye urojorojo, karamu ya vitu vilivyochujwa na mafuta na divai. Watu watashangilia, watakula karamu. Na katika karamu hiyo Bwana ataondoa sitara, ataondoa utando uliowatanda watu wake kwa miaka mingi. Wanadamu kabla ya Mungu wametandwa na utando, utando wa kutokuona, wa kutokujua, wa kutokufahamu. Bwana anapowafanyia watu wake karamu, ataiondoa hiyo sitara, ataondoa utando uondoke katika nyuso zao, waanze kuona mambo mapya, waanze kuyaona mambo ya Mungu. Alafu ataondoa aibu yao, ataiondoa na kuikomesha. Alafu atawafuta machozi, machozi yaliyowatesa miaka mingi, wamelia. Na kilio hiki ni cha maumivu ya Ibilisi, maana shetani amewaweka wanadamu katika utumwa, wamelia na mizigo na dhambi na mateso. Bwana anafuta machozi yao, na wale waliomwamini Yesu Kristo wamefutwa machozi na wanaendelea kufutwa machozi. Bwana ameondoa sitara, ameondoa utando, ameondoa aibu. Wale waliookoka wako katika Bwana na wako ndani ya karamu. Karamu ni nini? Karamu ni wokovu. Yesu Kristo yeye alikuja kutimiza unabii. Yesu Kristo yeye alikuja kutimiza unabii uliotabiriwa na manabii. Na katika kutimiza kwake Yesu alizungumza maneno haya. Alizungumza katika maneno haya kitabu cha Luka, Luka Mtakatifu sura ya 14 mstari wa 16. Luka 14 mstari wa 16, Yesu anatoa mfano huu, anasema ya kwamba akamwambia mtu mmoja alifanya karamu kubwa, akaalika watu wengi, akamtuma mtumwa wake saa ya chakula awaambie wale walioalikwa, njoni, kwa kuwa vitu vyote vimekwisha kuwekwa tayari. Wakaanza wote kutoa udhuru kwa nia moja. Wa kwanza alimwambia, nimenunua shamba, sharti niende nikalitazame, tafadhali unisamehe. Mwingine akasema, nimenunua ng'ombe jozi 5, ninakwenda kuwajaribu, tafadhali unisamehe. Mwingine akasema, nimeoa mke na kwa sababu hiyo siwezi kuja. Yule mtumwa akaenda akampa bwana wake habari ya mambo hayo. Basi yule mwenye nyumba akakasirika, akamwambia mtumwa wake, toka upesi uende katika njia kuu na vichochoro vya mji, ukawalete hapa maskini na vilema na vipofu na viwete. Mtumwa akasema, Bwana, hayo ulioagiza yamekwisha tendeka, na hata sasa ingaliko nafasi. Bwana akamwambia mtumwa, toka nje uende barabarani na mipakani, ukawashurutishe kuingia ndani, nyumba yangu ipate kujaa. Maana nawaambia ya kwamba katika wale walioalikwa hapana hata mmoja atakayeionja karamu yangu. Yesu kwa kutimiza unabii uliotabiriwa kwa ajili yake, anatoa mfano wa mtu aliyeandaa karamu. Ameandaa karamu na kualika watu wengi waje kwenye karamu. Ilipofika siku, wale walioalikwa walianza kujitetea, kutoa udhuru. Wengine wanasema tunakwenda shambani, tumenunua shamba. Mwingine anasema nimenunua ng'ombe na kwenda kwa jaribu. Mwingine anasema nimeoa, siwezi kuja. Lakini huyu bwana aliyeandaa karamu, jambo hili lilimsikitisha na kukasirika. Akamtuma mtumwa wake aende nje akawatafute wote anawaona, vilema, maskini, vipofu, viwete, barabarani na vichochoroni.
Awakusanye, awalete tu, maana karamu imeandaliwa, lazima iliwe, lazima isherehekewe. Waleteni walio maskini, walio vilema waje. Yule mtumwa alienda akafanya hivyo, akasema bado nafasi ipo. Yule bwana akasema nenda tena, nenda mipakani na barabarani, yeyote unayemwona sasa, sio kuwabembeleza, washurutisheni, waleteni, nataka nyumba yangu ijae, karamu iendelee, ifanikiwe, iliwe, vyakula vilivyoandaliwa viliwe. Na yule alikwenda kuwakusanya wote ambao hawana mwaliko. Je, Yesu alikuwa anazungumzia nini jambo hili? Taifa la Israeli walialikwa, walipewa mwaliko, lakini walikataa, walitoa udhuru. Bwana akakasirika aliyeandaa karamu, akatuma watumishi waende wawaite mataifa wale ambao ni vilema wako huko hawalisahauliwa, waingie wale, nyumba yake ijae. Sisi ndio tulikuwa hatuna mwaliko, tumeingia katika ufalme wake, katika karamu yake. Karamu ni nini? Karamu ni wokovu. Neema ya wokovu ni karamu. Tumeingia na furaha na kushangilia na kusherekea na kumfurahia Bwana. Na kama hatufurahii wokovu wa Mungu, kama hatufurahii neema ya Mungu, kama hatuioni kwamba ni kitu cha thamani, hatuwezi kuelewa maana ya karamu. Kama tunajua furaha ya wokovu tulionayo na kazi aliyoifanya kwetu Mungu na ile neema tuliyoipokea, tutajua maana ya karamu. Wokovu ni karamu. Wokovu ni sherehe. Wokovu ni kitu cha kumfurahia Bwana. Sisi tumo ndani ya karamu. Vyakula vimeandaliwa. Vyakula ni nini? Mambo ya kiroho, baraka za kiroho, neno la Mungu, karama na vipawa, na zile baraka tunazomfurahia Bwana. Tuko katika kusherekea vitu vilivyononwa vyenye urojorojo na mafuta vilivyochujwa. Aibu zimeondolewa, utando umeondolewa, machozi yamefutwa. Tunamfurahia Bwana. Hapa katika wokovu sio mahali pa huzuni, ni mahali pa furaha. Yesu anaeleza mambo haya. Tukirudi hata katika Torati, Torati nayo ilizungumza habari hii. Tunaposema Torati manake ni Agano la Kale katika Zaburi, sio Torati, Zaburi. Lakini katika Zaburi tunaona kitabu cha Mithali. Maana Mithali, Zaburi, Wimbo Ulio Bora, vyote viko kwenye kundi moja la Zaburi au mashairi. Kitabu cha Mithali sura ya 9 mstari wa kwanza anasema hivi: hekima ameijenga nyumba yake, amezichonga nguzo zake saba, amechinja nyama zake, amechanganya divai yake, ameandalia meza yake pia, amewatuma wajakazi wake. Analia mahali pa mjini palipoinuka sana, kila aliye mjinga na aingie humu. Tena amwambia mtu aliyepungukiwa na akili, njoo ule mkate wangu, ukanywe divai niliyoichanganya. Enyi wajinga, acheni ujinga mkaishi, mkaende katika njia ya ufahamu. Kwa hekima yake Sulemani, Mungu anampa ujumbe katika hekima yake. Bwana amechinja nyama, ameandaa vinono, ameandaa divai. Anawaita watu wajinga, anawaita watu wasio na akili, waliopungukiwa, waliosahauliwa. Anawaita, anasema, enyi wajinga, njoni katika karamu yangu, mule nyama, mule vilivyonona, mule vilivyochinjwa, munywe na divai, acheni ujinga. Sisi tulikuwa wajinga kabla ya kumjua Yesu. Yesu ametuita katika karamu yake ambao hatukustahili. Tunafurahia wokovu wake, tunafurahia karamu. Tuko kwenye sherehe ya Yesu Kristo leo, sio baadaye, leo. Sasa Yohana anafunua mambo yaliyonenwa nyuma, anafunua karamu zilizonenwa nyuma, sio zilizo mbele. Anasema heri walioalikwa katika karamu ya mwana-kondoo, heri waliookoka, heri waliompokea Yesu, heri wanaomfurahia Bwana, waliopokea neema hii na kumtumikia, wako ndani ya karamu. Wana heri watu hawa, wana heri.
Ndio maana nakuita ndugu mpendwa kwamba kitabu hiki kinatuhamasisha tumjue Bwana. Wale waliookoka wana heri, walioalikwa wana heri. Kama umepewa kadi ya mwaliko huu una heri, manake umekubali Yesu, umempokea Yesu, unamtumikia Yesu, unayo haki ya kumfurahia Bwana. Umo ndani ya karamu. Karamu ni vyakula na kunywa. Katika karamu huwa tunakula na kunywa. Karamu tunakula na kunywa. Hata tukisoma kitabu cha Zaburi, naye Daudi alionyeshwa mambo haya. Katika Zaburi ya 23 ni zaburi iliyo muhimu sana inayozungumza habari ya Mungu kama mchungaji wetu mwema. Mungu ni mchungaji wetu. Lakini katika sura hiyo hiyo ya Mungu au Bwana ndiye mchungaji wangu, tukisoma ule mstari wa 5 katika sura hiyo ya 23 ya Zaburi, anasema waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu, umenipaka mafuta kichwani pangu, na kikombe changu kinafurika. Bwana anaandaa meza mbele yetu. Ameandaa meza. Kuandaa meza maana yake nini? Tuko mezani pa Bwana tunakula. Tunakula baraka za Mungu. Tunakula neno la Mungu. Yesu ni chakula. Yesu ni maji. Katika mstari huu wa 5 anasema na kikombe changu kinafurika. Palipo na chakula pana kinywaji. Yesu ni maji, Yesu ni chakula. Meza imeandaliwa, tunakula mezani pa Bwana na kikombe kinafurika. Huu ndio wokovu, na hii ndio lugha ya kuelezea habari za baraka tulizo nazo katika Yesu Kristo. Yesu tena katika Luka ya 22, Luka 22 alirudia tena maneno haya, mstari wa 29. Nami anasema, nami nawawekea ninyi ufalme kama vile Baba yangu alivyoniwekea mimi, mpate kula na kunywa mezani pangu katika ufalme wangu, na kuketi katika viti vya enzi, huku mkiwahukumu kabila 12 za Israeli. Nimewawekea ufalme. Sisi tuko ndani ya ufalme, na katika ufalme tumeketishwa pamoja naye akiwa katika kiti cha enzi, na sisi tukiwa katika viti vya enzi. Yeye anatawala na sisi tunatawala pamoja naye, tukila na kunywa mezani pake. Yesu hakuzungumza mambo haya kwamba mtayakuta mwisho mtakapokuwa mmemaliza kazi duniani, mkifika huko mbinguni ndio mtakula. Hapana, tunakula leo, tunakunywa leo, tunasherekea leo, tunamfurahia Bwana leo. Watu waliopata ufunuo kama huu, mmojawapo ni mtunzi wa wimbo katika tenzi na katika Injili, unasema hivi, unasema ni sikukuu, siku ile ya kuoshwa dhambi zangu, sikukuu ile ya kumkiri Mwokozi. Moyo umejaa tele, kunyamaza hauwezi. Sikukuu, sikukuu ya kuoshwa dhambi. Je, umewahi kufikiria kwamba kuokoka ni sikukuu? Umewahi kufikiria kwamba kuokoka ni shangwe, ni furaha? Au umeokoka uelewi? Hata watu wanakupa pole kwa kuokoka, na wewe unaitikia unasema asante, maana unaona kuokoka ni mzigo. Yesu katika Mathayo alisema, njooni kwangu ninyi nyote mlemewa na mzigo, nami nitawapumzisha. Nitawapa mjitwishe nira yangu iliyo nyepesi na laini, mtapata raha, raha nafsini, raha ya nafsi. Raha ni sabato ya nafsi. Kulikuwa na sabato ya mwili, ya nje ya mwili, ya kupumzika mwili. Yesu anazungumzia na sabato ya nafsi. Mtapata raha ya nafsi. Wokovu ni raha. Wokovu ni sikukuu. Wokovu ni shangwe. Wokovu ni karamu. Tunakula mezani pa Bwana. Utanielewa kwamba Yohana katika Ufunuo alikuwa anazungumzia nini aliposema wanaheri walioalikwa katika karamu. Kwa kutambua au kutokutambua kwamba Ufunuo Unafunua mambo yaliyopo. Tunapata maana kwa hadithi za rejea zilizoko nyuma. Watu wanafikiri ni unabii, wanatazamia kwenda kuiona karamu mbinguni watakapofika siku moja, na vyakula vimeandaliwa na nyama zimechinjwa na soda kwenye masherehe kama wanavyozifahamu sherehe za duniani. Wanasema hiyo sherehe itakuwa kabambe, itakuwa kabambe, watu tutakula. Tena wanasema itakuwa ni kubwa mno, maana sherehe italiwa miaka 7 bila kuisha, watu wanakula na kunywa. Ni mawazo ya kibinadamu kweli kweli, ya kutokujua Mungu anaongea nini. Kama mbinguni hakuna njaa, kama mbinguni hakuna kula, kama mbinguni mwili huu hauendi. Mwili huu nakwambia ndugu, mwili huu hauendi. Mwili huu uliumbwa kwa ajili ya ulimwengu. Mbinguni ni roho inayokwenda, sio mwili. Bado unafikiri kwenda kula nyama mbinguni, unafikiria kwenda kufanya sherehe, kunywa na soda na nyama choma. Watu wanazungumza mambo haya. Leo kama hujatambua katika ulimwengu wa kiroho kwamba tuko mezani pa Bwana, ni shida, utambue sasa. Na ukipata ufunuo huu utamfurahia Bwana. Utamfurahia Bwana na kazi yake. Utafurahia maisha yako ya wokovu. Utamtukuza Mungu kwa kuwa amekuokoa. Ndio maana tunawatafuta watu wengine, tunawahubiri waokolewe, wamjue Bwana, maana hawajaijua sherehe hii. Nikirudi tena katika kitabu kile kile cha Ufunuo sura ya 19 tuliposoma mstari wa 9, na ule mstari wa 9 sio mwanzo wa habari. Mwanzo umeanzia sura ya 9 huku juu, mistari iliyotangulia ndio mtiririko wa habari. Ni kwa ajili ya muda, hebu nikatishe nianzie kusoma mstari wa 4. Na wale wazee 24 na wale wenye uhai 4 wakasujudu na kumwabudu Mungu aketie katika kile kiti cha enzi, wakisema amina, haleluya. Sauti ikatoka katika kile kiti cha enzi ikisema, msifuni Mungu wetu, enyi watumwa wake wote, ninyi mnaomcha Bwana, mnaomcha, wadogo kwa wakuu. Nikasikia sauti kama sauti ya makutano mengi, na kama sauti ya maji mengi, na kama sauti ya radi yenye nguvu, ikisema, haleluya, kwa kuwa Bwana Mungu wetu Mwenyezi amemiliki. Na tufurahi, tukamshangilie, tukampe utukufu wake, kwa kuwa harusi ya mwanakondoo imekuja, na mkewe amejiweka tayari, naye amepewa kuvikwa kitani nzuri ing'arayo safi. Kwa maana kitani nzuri hiyo ni matendo ya haki ya watakatifu. Maneno haya Yohana anaonyeshwa watu wakishangilia, sauti zikilia, sauti kama makutano, sauti kama maji mengi, sauti kama radi kuu. Maneno haya katika Biblia, Agano la Kale hata Agano Jipya, katika manabii na Agano Jipya, unaposoma habari ya sauti ya makutano au sauti ya ngurumo au sauti ya radi au sauti ya maji mengi, inazungumzia makutano makuu, kanisa, watu waliokombolewa. Sauti zao duniani zinajulikana kama sauti ya ngurumo, sauti ya maji mengi. Hawa Yohana alikuwa anaona ni sauti ya waamini wanaomshangilia. Anaambia wamshangilie Bwana wakisema haleluya, wakimtukuza kwa sababu Bwana amemiliki. Tena wanasema shangilia kwa sababu harusi ya bibi harusi, harusi ya mwanakondoo imekuja na bibi harusi amejiweka tayari. Sasa tutafika mbinguni tena tukawe tayari. Mbinguni hatuendi kujiweka tayari, tunajiweka tayari tukiwa hapa duniani. Hivi sasa kanisa la Kristo linajiweka tayari kama bibi harusi, na likivaa mavazi safi, mavazi ya kitani, mavazi ya harusi yanayostahili, mavazi ambayo ni matendo ya haki ya watakatifu. Haya ndiyo maisha ya kanisa, maisha ya waamini. Kwa nini? Wanasubiri harusi, wanasubiri harusi, wanaingojea huku wakimtukuza, wakimshangilia. Kwa kushindwa kuyaelewa maneno haya, Watu wanasoma maneno haya kwa sababu wanaamini kwamba ni unabii. Mambo haya yatatendeka mbeleni huko, yatatendeka tukifika mbinguni. Wanasema hivi, tukifika mbinguni ndiyo tutamtukuza. Maana Biblia inasema mtukuzeni Bwana, mshangilieni. Wanasema tukifika mbinguni tutamtukuza Bwana, tutaimba, hakuna kulala, tutakesha tunaimba usiku na mchana. Mimi nasema hapana ndugu. Mungu ametupa kazi hii tukiwa duniani. Tumtukuze Bwana duniani, tumwimbie Bwana duniani, tutangaze sifa zake duniani, tumshangilie, tumwabudu, tumfurahie duniani. Changamoto zote zitamezwa na furaha iliyo katika Yesu Kristo. Kama Yesu ametupa maisha haya duniani, alafu tena tufike mbinguni ndio tuanze tena kuimba usiku na mchana na kutumika usiku na mchana. Huko mbinguni sio kuzuri kwa kwenda. Kama ndio hivyo, huko sio kwa kwenda, wala hakuna faida. Mambo hayo ni ya hapa duniani. Mbinguni ni mwisho wa kazi, ni mapumziko, ni raha, ni kukaa pamoja na Bwana. Kwa sababu maneno ya kutumika leo, watu wanasema tutatumika tukifika mbinguni, tutaimba tukifika mbinguni, tutacheza tukifika mbinguni, tutamshangilia tukifika mbinguni. Ushindwe hapa Mungu alipokuweka na miaka yako kwa kusudi la kuzaliwa amekuweka utumike, alafu ushindwe kutumika, ukatumika ukifika mbinguni. Sio kweli. Maneno haya yanatuhamasisha tufurahie wokovu wetu. Hii ni karamu, ndugu yangu. Wokovu ni karamu. Acha kufikiria habari ya karamu ya mbinguni. Haipo. Nina ujasiri wa kuambia hiyo. Haipo. Watu wanasubiri miaka 7 karamu na kula usiku na mchana. Utakuwa mtu, utakuwa nani? Tena mili hii, mbinguni huko tena kuna kula. Niwahi kusoma habari, niwahi kusoma kitabu kimoja, mtumishi mwingine ameandika na yeye maono yake. Anasema mbinguni mpishi mwenyewe, mpishi mkuu ni Yesu Kristo, na majiko ya kisasa yako huko. Mwili huu, hayo ni mawazo ya mwili, sio mawazo ya kiroho, sio mawazo ya mbingu, ni mawazo ya dunia. Mwili huu upo kwa ajili ya dunia. Roho imeandaliwa kwa ajili ya mbingu. Lakini tuanze kumfurahia Bwana. Ndio maana ndani ya miili yetu Bwana ameweka roho iliyotulia, na Bwana anatujaza nguvu zake. Tuyaelewe mambo ya Mungu, tuyafurahie mambo ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Leo nimekuletea ujumbe huu kuendelea kukupa uhakika kwamba ndani ya kitabu cha Ufunuo kuna kweli nyingi za baraka, kuna ujumbe mwingi wa baraka unaotakiwa Wakristo waujue, wauchukue, wautumie, waufurahie. Shetani amewafunika, anawaambia mambo haya siyo ya sasa, mambo haya ni ya mbinguni. Watu wanasubiri. Nimewahi kuwatangazia kwamba nina kitabu kimoja kinaitwa Matumaini Yasiyo na Tija. Kuna mambo ambayo watu wanatumaini lakini hayana maana yoyote. Hayana maana yoyote. Kwa hiyo kweli ambayo tulitakiwa tuitumie sasa, mambo ambayo tulitakiwa tuyafanye sasa, wokovu wa kufurahia sasa, haki tunazotakiwa kuzitenda sasa, shetani ametufunika na blanketi la usingizi na kutokuijua lugha ya Mungu na kutupotosha na tafsiri zilizopotoka. Tunasubiri, tunasema mambo haya bado, mambo haya ya bado. Mambo haya sio bado, mambo hayo sio unabii, mambo haya ni ufunuo. Neno ufunuo na unabii haviwezi kuwa na maana moja. Manabii walitabiri, Agano Jipya linafunua. Bwana Yesu asifiwe. Huu ndio ukweli. Ninakusihi ndugu mpendwa, lielewe neno la Mungu. Kwa neema ya Mungu tutaendelea kuona. Sasa hivi ninaendelea na kitabu cha Ufunuo. Ni kanuni moja, nilisema ni kanuni ya kitabu cha Ufunuo. Nikimaliza kanuni ya kitabu cha Ufunuo nitakupa kanuni nyingine. Utaona jinsi ambavyo tumedanganywa kwa kutokuzijua kanuni za Biblia. Tunafundisha mambo ambayo hayapo, hata Yesu hajawahi kuyasema, wala mitume hawajawahi kuyasema. Kama walisema, walitumia lugha ya Biblia, lugha ya kitaalamu, lugha ya kimungu, lakini wasomaji hawaijui lugha ya kimungu, wanatafsiri kwa lugha ya kibinadamu. Tunakwenda tofauti na Mungu wetu, yale aliyotukusudia. Tumwelewe Mungu, tumfurahie Mungu. Asante kwa siku ya leo kwa kunisikiliza msikilizaji. Nimemaliza somo hili la karamu.
Tutakutana tena Jumapili nyingine katika somo lingine. Nitaendelea kukupa mifano mingine kadhaa katika kitabu cha Ufunuo. Mungu akubariki sana.